Nikawaachia. Nilivyowaachia, unajua watoto wana ile tabia wanakuwa wazito wazito kwenda madrasa, lakini wallahi safari hii wa mwanzo ni huyu hapa Hudhaifa, mpaka nagombana naye anaondoka mapema kuwaacha wenzie mpaka wanashindana, anawahi mpaka nakuwa na wasiwasi, wewe unaenda wapi?
Anawahi kufika,
Anaenda sehemu fulani, mpaka mara nyingine anaambia sisi tunatoka mapema, we saa 2 tu unasema tufuatwe, lakini takiwa mpaka usiku, mpaka yani si kawaida yao. Maana mwanzo ilikuwa sehemu sihitaji, walipata Qur'ani nzuri ya awali, lakini mpaka tufinyane, mara hawajaenda chuoni, mara naumwa mguu bwana.
yani hawana hamu na
Lakini wallahi safari hii hugombania mpaka nakuwa na wasiwasi, au anaenda chuoni kweli au kuna njia ya ziada? Lakini kwa sababu huyu ni mkubwa wao Hudhaifa, anachukua ahwali vipi? Anaambia wallahi pale pamana mabadiliko makubwa kweli kweli, pazuri. Na mji mwingine nitakuja kutembelea. Basi huwa nikiendaga mji mwingine na wasikilizaga zile Qur'ani zao mmoja baada ya mwingine, hebu soma, hebu soma, naona tofauti kubwa sana. Sasa alichoniambia akaambia, ustadhi anataka kutembelee. Sasa nikasema shekhe kama yule anitembelee, lakini nafikiri sijamueleza. Kuna mdogo wangu nafikiri ana mtoto wake hapa, mdogo wangu Salehe, nilimwambia nikasema nataka nione harakati za huyo ustadhi, kama atanipikia watoto vizuri, simwambii nitafanya nini, isipokuwa najua nitafanya kitu gani, kwa sababu mimi binafsi nimependa sana wakisoma, nasikia furaha, wakisoma nasikia furaha sana. Alafu umri wao yani wale watoto wadogo, lakini shekhe wanaijua Qur'ani hatari.
ndogo
Huyu hapa Ustadhi Hudhaifa huyu mwanzo sio kama sasa hivi, maana sisi tuna tabia ya kukesha kiamu. Basi hivi sasa wakipita wale wanafunzi wangu wakisalisha ni mashehe, akikosea tu anamrudisha, na wakati haikuwa hivyo. Na ustadhi amefanya kazi kubwa, kwa sababu pia pengine alikuwa analala usiku, lakini sasa hivi ana hamu ili zikienda zile Qur'ani akosee
arekebishe.
arekebishe. Mpaka juzi namwambia manake miongoni mwa vijana wangu wakipita mimi mbele, mimi nikiwa nyuma wanababaika, wanakuwa na hofu. Juzi nikampa ujasiri nikamwambia, basi mkipita mbele yetu, kwa sisi tulivyofundishwa, ukipita mbele kusalisha watu, ili usiwe na kitete hao wa nyuma waone kama mawe tu yapo nyuma, si watu. Nikamwambia hivyo unavyoona kitete kwamba nikipita pengine baba atanikosoa hivi, basi hata sisi watu wazima tunakuwa na hofu zaidi kwamba we mtoto mdogo utanikosoaje. Tension ni kubwa kuliko nyie. Wewe ukikosea si mtoto tu. Umeona sasa? Nikamwambia pia kwa sababu alikuwepo nafikiri ni Ustadhi Haji, kama si Ustadhi Haji sijui nani alikuwa anasalisha qiyam. Ni shekhe mkubwa. Lakini ile usiku kwenda kwenda kuna aya kaingata, bwana mdogo kaona. Umeona? Kamrudisha. Alipomrudisha mara mbili, ustadhi naye kakata hapo hapo kaendeleza.
Kaenda rukuu.
Naye akawa na tension kubwa. Naye ana tension kubwa. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo nimeiona. Japokuwa na wao tunawatafutaga, hao nao wakisalishaga tarawehe tunawatafutaga, ila kwa sababu ni watoto wanakuwa janja kweli kweli. Kuna mtoto mmoja alikuwa anasalisha tarawehe pale Aldawil pale. Sasa vile anavyosalisha mwingine hata hajahifadhi, mtu mzima akawa amekuja na msaafu hivi. Anataka mtoto asome kama mashine, basi kila watabau anamrudisha. Wa ilahukum anamrudisha kila kila. Sasa yule mtoto anasema huyu mzee unajua ananipa tabu. Basi yule mtoto akafanya kitendo cha ajabu sana. Ndio ujue hafidhi ni hafidhi. Baada ya pale akasoma sura ya mbele katikati, peji ya mbele kule. Yule bwana kile akifungua fungua haoni, afu akarudi pale pale akaniambia usinisumbue. Wewe hujahifadhi afu unanisumbua maana yake nini? Basi ikafungua fungua mzee, mwisho kaeka msahafu wake katulia, bias tulia. Sasa hivi hebu tupe vitu kidogo hapa, sijui umetuandalia nini? Tusikie baraka ya Qur'ani kidogo.
Soma.
Simama tusomee kidogo ya akhi. Huyu amehifadhi kiasi gani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الأشرار. أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون. صدق الله العظيم. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم.
Watoto watunzwe na ustadhi pia atunzwe, na sisi wengine hatukatazwi kutunzwa. Ile hutuba ya Ijumaa tuliosema madhambi yetu na dhulma ndo tunazifuta hapa jamanini. Ustadhi nani vile unaitwa? Ha? Mumtazir. Basi inshallah umesema vizuri, Mungu akuhifadhi mwanangu, uendelee zaidi ya hivi mashaallah.
Ana umri gani?